Yes, karibu sana katika sehemu ya 6 simulizi yetu nzuri Kijiji cha Wageni. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage. Tafadhali nikuombe bana usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu. Sasa kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya 5 tulipoishia ni pale ambapo Brenda pamoja na Zeka walipata wazo la kwenda kumsalimia mama mkwe, yani mama yake na Brenda ambaye ni Fina. Lakini Fina kumbuka alikuwa anamtamani kwa udi na uvumba Zeka. Yaani alikuwa akimtamani Zeka kwa udi na uvumba, alikuwa anatamani tena alambishwe asali na kijana wa Tegamoyo ambaye ni Zeka. Sasa nini ambacho kiliendelea? Tafadhali ungana na mimi katika sehemu hii ya 6, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Karibu. Ilikuwa ndiyo siku ile ambayo wauni walikuwa wanaenda kumwomba msamaha Fina kwa ubaya waliomfanyia. Luisa alifika na kumkuta Fina akiwa kwenye mjengo wake wa ghorofa 2. Walimkuta yupo anakunywa zake wine kama kawaida yake. Jamaa wale wawili wakajishtukia sana, akawakaribisha wakakaa. Nimekuja nao kama ulivyosema, wamekuja kukuomba msamaha, alisema Luisa. Oh, okay, karibuni. Dada, sisi tunaomba utusamehe kwa kilichotokea. Tulifanya tukio tumelewa, kwa hiyo hazikuwa akili zetu kabisa, alisema wa kwanza. Ni kweli kabisa, sisi hatukudhamiria kufanya hivyo. Oh, ni vizuri, hata mimi nailaumu pombe. Kwa hiyo hakuwa makosa yenu tu, hata mimi nilikuwa na makosa, sikupaswa kulewa kiasi kile. Kwa hiyo mimi nimewasamehe kabisa kutoka moyoni mwangu. Kweli sister? Yeah, kwa moyo mweupe kabisa, alisema Fina huku akiwa na tabasamu. Japo Luisa alionyesha kutomwamini kabisa shoga yake, msamaha aliutoa kirahisi sana. Asante sana dada, na tunasema jambo kama hili halitatokea tena, halitajirudia tena. Basi sawa, tusherekee kidogo, tunywe pombe. Na unasemaje Luisa? Ndiyo, tunywe pombe kidogo, alijibu Luisa huku akiwa na wasiwasi sana. Anamjua Fina si mtu wa kusamea haraka kiasi kile. Basi bwana, si ndo zikaletwa pombe hapo. Jamaa wale wawili wakaanza kuzifakapia bila hata huruma. Na muda huo Luisa anakunywa kama hataki vile. Alikuwa na mashaka sana sana yani. Ilichukua nusu saa tu wale jamaa wakapitiwa na usingizi mzito mno. Luisa akashtuka na kuiweka glasi yake ya pombe chini kwanza, na akamtazama shoga yake. Alicheka sana Fina. Nilijua tu. Sasa huyu ndo Fina naimjua mimi. Ulizani naweza kusamehe kirahisi namna hiyo? Kwa hiyo umewafanyaje? Umewaua? Namna, wamelala tu. Alafu subiri, mbona una haraka? Alisema Fina kisha akachukua begi. Luisa akashtuka akahisi anachukua bakora, lakini badala yake akatoa bakora mbili za bandia tena nene na kubwa. Moja akampa Luisa ivae na nyingine akaivaa yeye. Wako ni upi? Fina, kweli unataka kuingilia? Kama hutaki niambie, sikubembelezi. Sawa. Luisa ilibidi akubali kishingo upande tu, maana hakuwa na namna, maana hataki kumpoteza Fina ambaye kwa wakati huo tayari alikuwa ni milionea. Wote wakazivaa zile bakora bandia, wahuni wakasulubishwa jamani, wakavutwa na kulazwa chini ya sakafu. It is what it is. Wahuni wale bwana waliponzwa na uhuni wao, wamekuja kuzinduka, wako kwenye dampo la uchafu, tena wamelala juu ya uchafu mwingi na wako uchi mbele za watu kabisa yani. Watu wakaanza kuwarekodi na kuwapiga picha. Kilichouma si tu kulala hapo jalalani, ila ni kukuta marinda yao hayapo. Vijana waliogopa sana, wakajikaza hivyo hivyo, wakaomba msaada hadi walipofanikiwa kustiliwa miili yao. Kazi nzuri sana Luisa, umefanya kama mtaalamu kabisa. Wewe hebu niache mimi. Alafu shoga yangu nina swali. Au maombo, hebu achana nao watajibeba. Swali gani tena? Niulize haraka haraka, nishaanza kulewa. Ni kuhusu Tegamoyo. Tegamoyo? Aliuliza Fina kwa mshangao. Ndiyo, nataka nikatembea Afrika, ila natamani nifike Tegamoyo pia. Tegamoyo? Basi sawa, si utanielekeza? Kwa nini unataka kwenda Tegamoyo? Au ni vile nilivyokusimulia kuhusiana na wananchi wa Tegamoyo, sifa zao, ujabali na kadhalika? No, Fina, mimi nataka tu nifike hapo, ila sina nia mbaya kabisa. Okay, sawa, nenda. Nenda Tegamoyo. Ungejua hata maana hilo jina usingethubutu kuiwaza hiyo Tegamoyo. Ina maana gani? Kagugo huko.
Ni siku nyingine tena, nyumba nzima walikuwa wawili tu. Brenda alikuwa ametoka zake kufuatilia hilo eneo la kufungulia biashara yao, japo mpaka muda huo alikuwa hajajua kabisa apike chakula gani. Moza akaona sasa huo ndio ule muda wa kumshawishi kijana Zeka ili aweze kumpatia raha zile za enzi zile wakiwa Tegamoyo. Ghafla mlango ukafunguliwa na akaingia Moza akiwa na kangamoko tu. Zeka kuona tu hivyo akajua kimeshanuka, na bila kutumia akili hawezi kutoboa hata kidogo. Moza, unajua siwezi kufanya hivi, tutafumwa ujue. Hata sijali, bora tu tufukuzwe turudi kijijini, huwa unanipa kila siku, nimeshachoka mimi. Moza alizamilia kabisa kulitaka penzi la Zeka hata kwa kutumia nguvu. Kitendo cha kuangusha nguo yake chini kilimfanya Zeka mwenyewe achachuke vibaya mno. Hata yalimisi maumbo ya Tegamoyo jamani, watoto wa bichi walioumbwa kipwani pwani. Mshipa wa hisia ulishtuka na kukimbilia kwenye ubongo. Kijana akakiona kichupa cha mwali, akakumbuka ule mbanano wa kipekee na joto kali lenye ladha ya aina yake. Akameza mate, na muda huo kuna jitu lilimvamia akilini mwake na kuanza kumshawishi kwa sauti ya ukali. Hebu acha ujinga wewe. Unajua tunaishi mara moja tu hapa duniani. Unaachaje hizo nyama wewe? Hivi wewe ni mwanaume kweli? Wakati huko anashawishiwa, ni muda huo huo Moza bila kupoteza muda akadandia kitandani, akaruka na kulivuta shuka lake likaangukia mbali mno. Kijana pensi iliinuka juu, na hapo Moza akatabasamu. Muone, kumbe na unataka. Sasa unajikatalisha nini? Nilijua tu umemiss mambo yangu. Moza, hii ni hatari sana ujue. Unacheza na sharubu za yule mzee. Tutapigwa risasi turudishwe Tegamoyo kama mizigo. Potelea pote, tunaishi mara moja tu. Ugumu wote wa Zeka ulipotea, maskini ya Mungu jamani. Nguvu zote za kumkatalia ziliisha. Shetani akachukua nafasi yake. Kwenye maeneo kama hayo huaga afanye makosa hata kidogo. Moza alijua kucheza na wakati. Bila kuchelewa akamshika mzee kipara na kumtia mdomoni. Kijana akajionea mageni mengi sana. Moza alikuwa ameshajua mambo mengi sana ya kisasa. Hakuwa yule Moza kulala kama gogo ukimwachia kijana ashughulike awezavyo. Sasa binti alikuwa ni mtundu haswa unaambiwa, na mambo mengi anayajua kutoka kwenye mitandao tu. Wewe usije ukaning'ata wewe. Wewe. Hebu acha ushamba bwana wewe. Bebe wako kumbe akufanyiaje hivi? Ananifanyia sana tu. Ila wewe haya mambo umeyajua wapi? Maswali baadaye basi. Hatuna muda we kaka, mbona unakuwa mshamba kiasi hiki? Hapo Zeka wala hakuwa na jinsi tena. Binti akafanya yake, alipomaliza akamsindikiza nyoka pangoni, akamsukumia na kiganja chake. Mwamba akarudi kwenye chumba chake cha siku nyingi sana, chumba alichoanza yeye kukilalia kabla hajamwachia mzungu naye alalie. Utamu ulikuwa ule ule tena. Sasa binti alijiongeza akawa anazungusha na miuno ya twanga pepeta taratibu, hata bila jasho. Mwamba akaona hii nini tena, akashika kiuno cha mwali kilichopambwa na shanga tatu zenye kuvutia sana. Yes. Yes daddy. I miss you jamani, we kaka, mimi nilikumisi. Ulimisi nini? Bakora. Kweli? Ndio. Nimemiss. Sarakasi zikapigwa, judo zikarukwa hapo. Binti akavunja dafu na kulimwaga kwenye kitanda cha Brenda, na hapo akawa mwepesi hatari. Nini sasa, mbona unaangalia hivyo? Aliuliza Moza huku anaifunga kanga yake, tayari alishapata alichokitaka. Nenda bwana, utanisababisha matatizo. Alafu ziko wapi hela zangu? Bwana nitakupa bwana, we naye vipi? Ah. Basi Moza alitokomea zake huku akiwa na furaha isiyokuwa na kifani jamani. Kuna namna penzi la mzee halikumfikisha pale anapopataka. Alirudi zake chumbani kwake, akafungua mlango na kumkuta Mr. Franklin kaketi kitandani na anavuta siga yake taratibu sana. Na hapo ametoka kuseksi na Zeka na hata hajaoga, maana alijua kabisa yule mzee hayupo na atachelewa sana kurudi. Mume wangu umerudi? Ndio, nimekumisi ndio maana. Nimekumisi pia baba. Nilikuwa huko nyuma na shanga shanga tu mazingira, ujue hii nyumba umejenga vizuri sana. Eti sana. Ngoja nikaoge nikupe unachotaka. Na kujua wewe tena baba mkulaji. Usiniite hivyo. Basi bwana binti kama bahati vile akakimbilia bafuni huku akajiosha vizuri kabisa, yani akahakikisha pamekuwa pasafi.
Ila sasa tatizo lilibaki ni kobole lililoingia ni lazima iliitanue tu. Kwa hiyo ni lazima akae kwa muda ili ijirudi. La sivyo kama mzungu ni mzoefu anajua mapema tu kuwa imeliwa. Alitoka bafuni akiwa anajiamini kidogo sana. Mr. Franklin akamvutia mapajani mwake na kumketisha, kisha akamwambia, nataka tuongee. Tuongee? Ndio, ni kuhusu Zeka na hey, yani hapo mapigo ya moyo wake alikuwa anakimbia balaa. Akahisi pengine mzee ameshajua amechapiwa. Zeka na nani? Na binti yangu Brenda. Umenishtua. Wamefanyaje tena? Nimewanunulia nyumba mbali kidogo na hapo. Nataka wewe uhuru na maisha yao, na mimi ni uhuru na wewe. Tunapaswa kufurahia mapenzi yetu ipasavyo. Unajua kuna nyakati natamani hata kusex na wewe sebleni au kwenye swimming pool, lakini uwepo wao unatukwamisha. Nimeona bora iwe hivyo. Na wewe unaonaje? Nitasemaje sasa na umesha wanunulia nyumba? Na hilo sio tatizo. Ukitaka naweza nikairisha pia. Hapana, wahamishe tu. Aliongea Moza huku moyoni mwake alikuwa anaumia mno. Alikuwa anajua kabisa kuhama pale ni kulikosa penzi la Zeka, kijana mwenye utamu wake. Hapo sawa. Napenda sana mwanamke anayenisikiliza. Uendelee hivyo hivyo. Ujue mimi nataka nikisex na wewe ujiachie, upige makelele yako yale. Alafu nimepita pale nimesikia kama wanafanya mapenzi. Kwa hiyo sio picha nzuri. Alafu kweli hata mimi mwenyewe nimewasikia nikajitokea zangu nje huko mbali. Unaona sasa? Kumbe wewe uliwasikia eh? Hao watoke tu hapo akaishi maisha yao. Ilikuwa ni lazima akae upande wa mume wake huyo ambaye bado alikuwa hajafunga naye ndoa. Kwenda kinyume naye kungezua maswali mengi baina yao. Lakini licha kumaliza msala wake, bado kulikuwa na msala mwingine tena. Ilikuwa ni lazima Mr. Franklin asimuone binti yake akiwa anarudi nyumbani. Hiyo ingemaanisha kuwa angejiuliza kama binti yake hakuwepo basi ni nani alikuwa anapenzika na Zeka chumbani. Moza bwana si ndo akacheza kama Pele. Kengele ya hatari ilishalia kichwani mwake. Wakati huo na kutaka kabisa kurudishwa tega moyo. Na ataanzaje tena kutembea peku na kula samaki na pweza kila siku itoyo leo. Pia alijua yeye ndio sababu ya yote yale. Kwa hiyo hakutaka kabisa kumuingiza Zeka matatizoni. Kwanza alikuwa anahitaji mechi nyingine tena. Kwa hiyo ni lazima amlinde kwa hali na mali. Mzee, hebu toka nje utaingia na Brenda akirudi. Nimemkuta Mr. Franklin yuko chumbani na amesikia tukifanya sex ila hakujua kama ni mimi. Yeye anajua ni wewe na Brenda. Kwa hiyo toka nje urudi ndani ukiwa na Brenda. Basi aliandika ile message akaituma faster, kisha akaendelea kumpetipeti mzee wa kazi. Baadaye akasema aende kunywa maji na akatoka hadi kwenye friji huko akachukua barafu na kukimbilia kwenye choo cha public na akaitumbukiza ukeni huko anavumilia ubaridi wake. Hiyo ni njia mojawapo ya kubana uke kwa wanaochepuka ili wasigundulike. Alisoma kwenye mitandao huko. Jamani, unaye nalo kubwa, likubwa sana ise. Ila litamu jamani. Jamani, sijui itabana. Uwe. Leo mimi jamani. Huku kwa kijana wetu wala na kujiuliza mara mbili mbili. Na alivyoona tu ile message akaona hii ni tatizo na sio tatizo dogo, hapana. Akainuka chapu na muda huo ameshabeba mashuka yake yote na kwenda kuyatupilia kwenye mashine ya kufulia. Na akatoka nje kabisa ya nyumba. Akakaa hapo kama dakika 30 nzima hivi. Ndio Brenda akaingia, akasimamisha gari mara baada ya kumuona mpenzi wake yuko nje ya geti. Babangu, baby, unafanya nini sasa hapo? Nakusubiri wewe. Nimekumisi sana mke wangu. Sasa umenimisi alafu hata unikisi. Jamani, ulijuaje? Kijana akasogea kwenye ndinga na kumchapa denda kupitia kwenye kioo. Basi akapanda kwenye gari wakaingia ndani. Ikawa kama wametoka wote na kurudi wote. Hapo mpango wa Moza ukawa umetiki. Kwa upande wake Moza huko alijiwekea mabarafu mpaka uke ukafa ganzi. Akarudi chumbani kwake na kumkuta Mr. Franklin amelala na koroma kabisa. Afadhali. Aliketi kitandani akawa anamtazama yule mzee. Kuna muda alijiwazia kama alikuwa sahihi kumkubalia au hakuwa sahihi. Ni kama bado alikuwa hayaamini maamuzi yake. Ila huyu mzee naye, kwa hiyo ameona mimi ndio wa kumalizia uzee wake. Alafu hataki kuzaa na mimi. Ina maana mimi sitakuwa na mtoto sasa. Aliwaza mengi sana Moza, na muda huo akasikia Brenda amerudi na akatoka haraka sana na kuwakuta sebleni. Siku ile ilimchangamkia sana Brenda. Wow, binti yangu umerudi? Ndiyo mama. Ni hug basi.
Mama yangu mimi huyo. Walikumbatiana hapo, lakini kuna nafsi ilimsuta sana Zeka. Aliona kabisa Brenda si mwanamke anayestahili kutendewa ubaya. Alimpenda na alimuonesha hilo kwa vitendo. Brenda akamshika mkono akaenda zao chumbani. Umebadilisha mashuka? Ndio, nilimwaga soda kitandani, nikaona ni afueni tu kabisa. Okay, sasa keti nikupe habari nzuri mume wangu. Niambie. Nimepata eneo zuri kabisa la biashara, lakini nahisi linafaa sana kwa kufungua mgahawa. Yes, nimepata wazo. Wazo lipi? Kwa nini tusifungue mgahawa tukauita ZB African Food? Kwa nini iwe Afrika? Ujue kitu nimegundua ni Canada kuna Waafrika wengi sana. Kwa hiyo tukiutangaza mgahawa wetu lazima tupate wateja. Oh, bonge la idea hilo jue. Unajua hata na sisi tunapenda kujaribu chakula kipya. Ndio, lazima ndugu zako tu watakuja kwa wingi. Lakini tatizo mimi sijui kupika vyakula vya Kiafrika. Tutajifunza, lakini pia tutatafuta watu hata watatu kwa ajili ya upishi. Lakini sasa inabidi tujue Canada kuna watu wangapi kutoka nchini Afrika. Alafu tuje kwenye hizo nchi wanazotoka. Ni chakula gani kinapendwa sana. Alafu tutajifunza kupika kwa ubora zaidi. Oh. Brenda alimtazama yule kijana alivyokuwa akitema madini haswa, na alimwangalia mwisho akamvuta na kumkumbatia kwa nguvu sana. Sijuti kukuchagua wewe mtu mweusi. Una akili sana babangu. Asante sana mke wangu. No, jamani, hebu acha makusudi yako basi. Mimi ukiniita hivyo naloaga ujue. Na nikikukisi hapa je? Alisema kisha akamkisi Brenda kwenye sikio lake. We kaka, wewe, naona sasa. Wakati binti analegea na kuionyesha dalili za kuitaka, ni muda huo huo mlango unagongwa kisha ikasikika sauti ya Franklin. Je, watu, na mazungumzo na nyie. Baba, tutaongea baadaye bana, alisema Brenda, maana muda huo hali yake ilikuwa mbaya tayari. No, sasa hivi tena njoo wewe tu dakika mbili. Brenda na Zeka walitazamana. Basi Brenda akainuka na kwenda kufungua mlango. Mzee wake akamshika mkono na kumvutia pembeni. Baba jamani, ni nini lakini? Brenda, nataka tuongee. Kuhusu nini? Nimekununulia nyumba wewe na mume wako. Nataka muende mkaishi huko. Sio kwamba nawafukuza, hapana. Lakini nataka muwe huru. Maana hata mimi nahitaji kuwa huru na mpenzi wangu. Naona sasa kabisa umekuwa na unahitaji makazi yako. Baba, lakini si ni wewe ulikuwa unanizuia kuondoka nyumbani? Muda ule ulikuwa bado binti yangu. Ila sasa umekuwa na una mpenzi anayekupenda. Nendeni mkaenjoy ujana wenu. Hata mimi nahitaji kurudishwa ujanani na mke wangu. Si unaona ile damu bado inachemka? Baba, una hakika lakini haya ni maamuzi yako. Kabisa, ni yangu kwa 100%. Haikuwa rahisi sana kumshawishi Brenda kukubali kuondoka kwenye kasri la baba yake. Binti mwisho akakubali kishingo upande tu na akaingia chumbani na kumpa zile taarifa Zeka. Lakini kijana yule alizipokea taarifa zile kwa furaha kuliko alivyotegemea. Unafurahia nini sasa? Mimi nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, napapenda hapa. Baby, ni muda wa kujaribu vitu vipya. Lakini pia jambo la muhimu zaidi unapaswa kuelewa kuwa uwepo wetu hapa unafanya mzee asiwe huru na mpenzi wake na anashindwa kudeka. Muone unamtetea tu. Haya, kesho tunahamia huko. Basi mpenzi wangu usinune basi. Kwa upande wa Luisa sasa alikuwa na ramani nzima ya Tegamoyo. Binti alikuwa serious kabisa, anataka kwenda kufanya kufuru kwenye kijiji kile. Wazo lile waliwasilisha kwa siri kwenye uongozi wa kampuni yao ya kuuza maudhui ya ngono. Wazo likapitishwa kwa asilimia kubwa. Kila mtu alikubali kuwa dunia inataka kuwaona vitu vipya. Bajeti ikatengwa, huku Luisa pamoja na Simon ndio wakawa viongozi wa ile mission. Kila kitu kikapangwa, kikapangika. Kampuni ikasema itasafirisha timu ya watu 10. Yaani watu watatu ni watu wa production, washika kamera na kazi zote za uzalishaji wa hizo video. Alafu watu 7 ni wanaume wawili na wanawake watano. Kwenye hao wanawake watano kulikuwa na Marekani mweusi mmoja. Basi kila kitu kikawa sawa. Vikapangwa tarehe ya safari, na hapo sasa Luisa ndo akaanza kumtafuta Zeka kwa udi na uvumba. Alitaka kujihakikishia kuwa ni kweli Fina aliyoyasema kuhusiana na Tegamoyo. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa Zeka. Alifurahi kuondoka kwenye ule mjengo kwa sababu aliamini kabisa anajiepusha na mengi mno. Mtu mwingine aliyefurahi kuondoka kwao alikuwa ni Mr. Franklin, kwa sababu alikuwa akihitaji kuufaidi ujana wa Moza vizuri. Kwa upande wa Moza, yeye aliumia kwa sababu aliamini sasa itakuwa ni ngumu sana kwa upande wake kumpata tena Zeka.
Basi akahuzunika moyoni huku akiwa na tabasamu usoni. Brenda yeye aliumia kwa sababu anaondoka kwenye nyumba aliyokuwa akiishi, aliyokuwa ameizoea, makazi mazuri aliyoyazoea, lakini ilibidi akubali kuwa sasa amekuwa na anahitaji uhuru zaidi na kufurahia maisha na mwenzi wake. Wefala, hatujamalizana, nitakutafuta tena, aliongea Moza akiwa anamwaga Zeka kwa kumbatio. Tapeli wewe, nilipe pesa yangu, nitakuwekea benki. Waliongea kisirisiri. Basi wakamaliza kuagana. Brenda akapatiwa ndinga moja kali sana na baba yake. Wakaondoka kwenye ile nyumba na kwenda kwenye makao yao mapya. Taarifa za kuwa mwanae na mkwe wake watamtembelea zilimpa tabasamu sana Fina. Alifurahia sana zile habari. Yote ni kwa sababu alikuwa anatamani sana kukutana tena na Zeka. Punde tu mara baada ya kupewa zile taarifa, Fina akaanza kujipanga. Mambo yalimzidia jamani, akaanza kusuka mbinu za kumfanya ili abanjuke na Zeka siku hiyo hiyo atakayomtembelea. Utanisamehe kwa hili binti yangu, alisema punde tu mara baada ya kumaliza kusuka mpango wake. Josephine sasa alikuwa na kila kitu, lakini alikosa furaha. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana kwake. Furaha ilikuwa mbali na maisha yake. Akiwa anawaza, mara simu yake ikaita. Kucheki alikuwa ni Luisa. Twende club basi rafiki yangu. Luisa, nimechoka. Bwana we, twende bana. Alafu ujue mimi safari yangu ya kwenda Afrika imekaribia, utanimisi shauri yako. Haya basi njoo nifuate. Ewa, hapo sawa. Makazi mapya, nyumba nzuri tu ya kisasa. Hapo ndipo walikuwa wakiishi ndege wawili waliopendana sana. Tayari walishaandaa safari ya kwenda kwa Fina kumsalimia. Japo Zeka alikuwa na wasiwasi sana na yule mwanamke tangu aachane pale airport hakuwa amemtia machoni tena. Wasiwasi wake ukawa kivipi akitaka tena? Nitafanyaje? Je, ni kweli amesahau kila kitu kilichotokea baina yetu au huu ni mtego? Yote aliyowaza Zeka. Katika vitu ambavyo hakuwa tayari kabisa kuviona vinatokea muda huo ni kuona anakosana sana na Brenda, tena kwa dhambi ya usaliti. Alijua binti anaweza kukasirika na kurudi kwenye maisha aliyokuwa akiishi zamani ya usagaji. Kweli Zeka alichokiwaza kilikuwa sahihi kabisa kwa asilimia zote, maana ni kweli kabisa kuna bomu ameliandaa Fina. Nyege zilimzidi, amekosa hadi huruma hadi kwa binti yake jamani. Zeka aliwaza mengi sana, lakini mwisho akaamua kupotezea tu. Wakati huo walikuwa busy wakitafuta vyakula vya Kiafrika vinavyopendwa kutoka nchi mbalimbali. Wakawa wakipata jibu wanalifanyia kazi, wanajifunza kupika, wanakosea, wanachekana, lakini mwisho wa siku wanajikuta wamekipatia katika ubora wa hali ya juu. Kuna vyakula vingi sana mpaka walikuwa wananuniana, wanakata tamaa, wanakaa chini, hawasemeshani, maana kila wakijaribu wanakosea. Wanatumia hadi wiki nzima kukiandaa, ila hatimaye wanafanikisha kupika na kikawa kina ladha nzuri kuliko kawaida. Baby, kesho kutwa ndo tunaenda kwa mama eh? Alisema Brenda. Sijasahau mbona. Najua hapo nawaza ugali tu. Huku kwa upande wa Luisa alimpitia shoga yake akaenda naye klabu, huko wakalewa wakacheza muziki sana. Kumbuka na Fina hanaga hisia kabisa na wanaume weupe. Basi hakutaka kabisa kucheza nao. Akajikuta yuko na mwanaume mmoja mwenye ngozi nyeusi. Basi wakacheza, wakalewa, hatimaye Fina akajikuta yuko kitandani na ule mwamba. Fina alikuwa ni wa moto balaa, alikuwa na moto ule dada jamani. Wakasuluhishana nguo zao pale, wakapiga na mabusu hapa na pale, kisha wakatupiana kitandani na kuanza kucheza michezo ya kikubwa. Basi kwa upande wa Brenda pamoja na Zeka wakajiandaa na kutoka kwenda kwa Fina, mama yake au mama mkwe. Wakapitia supermarket, Brenda akamnunulia mama yake baadhi ya vitu wanavyovipenda. Walienda hadi kwa Fina, wakafika wakaingiza gari ndani, wakaingia ndani wakapishana na mwanaume wa Kiafrika anatoka mule ndani. Naye jamaa aliwasalimia lakini hawakumuitikia. Wakabaki wanamwangalia tu. Mara muda huo Fina naye akawa anatokea akiwa amevaa kichupi tu, kupiga jicho alitoka nduki. Brenda akamuona akaunga naye. Fina akafika chumbani kwake akaanza kuvaa haraka haraka. Mama, mama nimekuona. Wewe unakujaje bila taarifa jamani, lakini unataka kuniaibisha? Zeka hajaniona kweli? Na hamna haja kuona. Afadhali. Mama yule nani? Nilikuwa club jana. Mama, lakini kwa nini usitafute mwanaume wako mmoja wa kuishi naye utulie naye kuliko hii lifestyle unaoishi sasa? Fina hapo alinyamaza, maana anajua kabisa mwanaume wake ndio huyo aliye naye, na Brenda naye aliona maneno yake kama yamemuumiza mama yake, na akamvuta na kumkumbatia. Nakupenda mama, nakupenda pia mwanangu. Haya, sisi tuko sebleni. Sawa, nakuja. Brenda aliondoka, lakini akajikuta anajilaumu sana na kutaka kabisa Brenda na Zeka umuone yule jamaa aliyokuwa naye club jana. Yaani mpaka hapo aliona kabisa mpango wake ule wa kufanya mapenzi na Zeka siku ile unaenda kukwama. Huku kwa Moza moto uliwaka sana. Mr. Franklin alitaka uhuru ule kwa kusudi alilolisema. Mzee sasa alikuwa anataka kumwingilia kinyume na maumbile binti wa Tegamoyo. Franklin, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwanza sijawahi. Moza yeye alionyesha msimamo wake kwenye lile jambo, licha ya mzee kumwekea pesa nyingi sana katika akaunti yake. Yote ni kumshawishi ili akubali kutoa usalama wake wa taifa. Ule sasa ndio uhuru ambao Mr. Franklin alikuwa anautaka. Mzee alikuwa anataka usalama, ila binti alikuwa ni mgumu sana kukubali. Mimi siwezi, kuna madhara. Hakuna madhara bwana, wewe nipe kidogo tu. Hivi uko serious unataka usalama wangu we baba? We ni wa kwangu, nimekununua kwenu, nina haki zote za kufanya kwenye mwili wako. Haki? Yaani unamaanisha kukupa usalama wangu ni haki yako? Ndio, ni haki yangu. Unazeeka vibaya wewe mzee. Na laiti kama ungeonyesha dalili za kutaka mambo hayo mapema, mimi nisingekubali kuja huku. Kwa hiyo uko tayari kurudi Tegamoyo? Hata kesho nirudishe. Kwa hili hapana, nirudishe tu. Moza alikaza bwana na kutoka chumbani. Ni hapo alijikuta amemtoa moja kwa moja moyoni yule mzee. Alimuona kama ni mnyama tu afai, hamna ikaisha na amani ya moyo ikapotea kabisa yani. Ndani ya jumba la Fina kulikuwa na pombe nyingi sana kuliko juisi. Pombe ni nyingi sana kuliko soda. Hiyo ilionyesha mama yake ameshakuwa mlevi kuliko kawaida. Brenda aliumia sana lakini hakuwa na jinsi. Basi wakaanza kupika pika na hapo wakala, wakamaliza wakaketi wakanywa juisi, lakini si muda Brenda akapitiwa na usingizi mzito sana. Zeka alishtuka sana akamtazama Fina aliyekuwa akitabasamu muda wote tu. Kijana akamtikisa mke wake lakini wapi, binti alikuwa kwenye usingizi mzito mno. Nataamka baadaye tukimaliza, alisema Fina. Tukimaliza kufanya nini? Kufanya vile tulivyokuwa tunafanya Tegamoyo. What? Je, ni nini kilichoendelea? Tafadhali usikose kuungana na mimi katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri sana itwayo Kijiji cha Wageni Tegamoyo. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, lakini pia nikuombe bwana usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu kutokea hapa Stori za Ibra. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage. Ciao.